Tujifunze neno la hekima, maana ya upumbavu. Upumbavu, mara ya kwanza tulijifunza ya kwamba kuna upumbavu wa Mungu na wanadamu wanakuwa nao. Tuliona katika kitabu cha Wakorintho ya kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 25. Tukaona upumbavu wa Mungu ambao pia una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu na nguvu zaidi ya wanadamu. Sasa hivi tutajifunza upumbavu wa shetani na ujinga. Kitu kwanza, ujinga ni kitu ambacho mtu anakuwa hajui. Kwa akifundishwa akielewa au mjinga tena, ila akifundishwa akaelewa halafu akafanya isivyo, huwa anaitwa mpumbavu kwa sababu anajua na uwezo kumfundisha tena, afundishiki. Mtu mwenye kufanya jambo baya analojua, huyo mpumbavu ambaye amebeba hekima ya kibinadamu, ya kidunia na kishetani. Mtu mwenye kufanya jambo baya analolijua lililo kinyume na sheria, amri, kanuni na taratibu mliojiwekea katika imani ya dini, katiba ya dini, katiba ya chama chake, katiba ya chama, katiba ya nchi, hufanya au hutenda mambo mabaya kwa ajili ya maslahi yake binafsi au kwa ajili ya maslahi ya watu wachache kwa faida yao, kwa kuvunja katiba na kanuni na taratibu mliojiwekea. Yuko radhi huyo mtu au wako radhi hao watu kuwadanganya au kudanganya, kukutesa, kukufunga kwa hila, kukuteka na kukua. Na kwa sababu hiyo, katika Zaburi ile ya 14 mstari wa kwanza ambayo inasema, mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Hebu tumwangalie kwanza mtu ambaye anaweza kadanganya. Tumwangalie mzee Mkapa ambaye alisema juu ya upumbavu. Tumwangalie mzee Mkapa juu ya upumbavu.
Najua kuna vyama vingine vinadaidai eti vinataka kuwakomboa Watanzania. Wapumbavu.
Kumdanganya mtu ambaye kitu kishatokea, unamdanganya. Kitu kishatokea halafu unamwambia nataka kukifanya, unaitwa upumbavu wa shetani.
Nchi hii ilikwisha kukombolewa na ASP na tano na sasa inaendelea kukombolewa kutokana na unyonge wa maskini, maradhi na ujinga na Chama cha Mapinduzi na serikali zake kutoka ya awamu ya kwanza mpaka hii ya sasa na hiyo inayokuja ya John Pombe Magufuli. Nenda nchi zote jirani, nenda nchi za kusini mwa Afrika, uliza Tanzania chama cha ukombozi ni nini? Watakwambia CCM. Kwa hivi nina kila sababu ya kusema wanaojidai wao ni chama cha ukombozi kwamba ni wapumbavu malofa.
Ni vizuri ikafahamika, anasema atasaidia kuleta ukombozi. Mimi namwambia tulishapata ukombozi, saa hizi tuna shida mbili. Mbili. Ya kwanza, tulianza kazi ya ukombozi wa kiuchumi, economic liberation, alipoingia John Pombe Joseph Magufuli na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan. Kazi hiyo ilifanyika kwa mafanikio makubwa. Tanzania ilikuwa kinara Afrika na duniani, ilifanya mambo hayakuwahi kufanyika. Baada ya Rais Magufuli kufariki, tumerudi nyuma mbali sana. Hatuzungumzi ukombozi wa kiuchumi tena, hii lugha imepotea.
Anakudanganya wewe na anatudanganya sisi kwamba mnataka kuleta ukombozi. Hakuna ukombozi. Ukombozi tunaozungumza sisi na mimi nikizungumza mimi, tunataka kufanya ukombozi wa hatima ya nchi yetu, ambayo hatima hiyo imegubikwa sasa hivi na giza nene, hofu. Watu hawana uhakika wa maisha yao. Kila mtu anayezungumza naye anasema simu yangu nimeweka VPN, wasinitafute, wasinipate. Hofu kuu imeshika nchi yetu. Watu wanapotezwa, wanatekwa, wanauawa. Na yupo mtu mmoja ninamsamehe anayesema, mbona walikuwa wanatekwa tangu Mwalimu, ninaishi leo, ukitaka nirudishe zama za Mwalimu, tuanzishe mjadala. Wanatekwa watu leo, wana hofu kuu. Hatima yetu iko mashakani, iko gizani. Hii tunataka kuikomboa, na ukombozi wa hatima ya Watanzania iko karibu sana, si mbali, kwa sababu huyu Mungu wa mbinguni hadhihakiwi, ndio kawaida yake.
Mambo haya yameendelea katika kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 22. Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Tumwangalie mtu mmoja ambaye alitenda uovu pasipo kujua, kwa ujinga. Mtumishi wa Mungu Paulo, akiitwa Sauli kabla hajaokoka. Matendo ya Mitume sura ya 26 na mstari wa 9 hadi wa 11. Paulo anasema, Matendo ya Mitume sura ya 29 mstari wa 9, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake, jina la Yesu Mnazareti.
Hapa Dar es Salaam, na hawa maaskofu wamefika hapa usiku huu sasa hivi kwa sababu ya taharuki iliyotokea kwamba tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea. Of course hata mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea, lakini naona hapo nje kuna defender za polisi kama tatu hivi wamekuja kuzunguka kanisa, hatujajua nini kinaendelea. Kwa hiyo tunataka maaskofu wenzetu wote na wachungaji wetu wote na waumini wetu wote mjue kwamba usiku huu saa 5 sasa hivi tarehe 2 tumezungukwa hapa na polisi hapa, sijui wanataka kufanya nini, na maaskofu wamepata taharuki, wamekimbia usiku huu kutoka madhehebu mbalimbali kuja kuangalia ni nini kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nitaendelea.
Mtume Paulo aliyafanya hayo kabla hajaokoka. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 10, nami nikayafanya hayo Yerusalemu, nikawafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu makuhani. Na walipouawa nalitoa idhini yangu, na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaudhi, nikawashurutisha kukufuru, nikaonea hasira kama mwenye wazimu. Paulo anasema ya kwamba aliyafanya hayo kama vile aliwaonea hasira kama mwenye wazimu, nikawaudhi hata katika miji ya ugenini. Mambo haya yalishatokea huko nyuma, kama Biblia inasema hakuna jambo jipya chini ya mbingu. Paulo alifanya hivyo. Timotheo ya kwanza 13 anasema, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Hivyo Paulo aliyafanya hayo kutokuwa na imani.
Aliyatenda haya. Mungu aendelee kulisaidia taifa hili, maana anaeleza juu ya upumbavu ambao Ibilisi anaweza akaupanda ndani ya mioyo ya wanadamu, na wanadamu akakosa imani na kufanya yasiyompendeza Mungu na kuleta machafuko kwa sababu tu ya maslahi ya wachache. Mungu atusaidie sana tunapoendelea na somo hili la mtu aliyejaa upumbavu wa shetani. Hii ndio huitwa hekima ya dunia. Hekima ya dunia iliyoandikwa katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 10 na 16. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi, ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Hiyo ni hekima ya duniani, hekima ya kibinadamu na ya kishetani. Warumi sura ya kwanza mstari wa 21, 22, taenda na 25, 29 mpaka 32. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala hawakumshukuru, bali wapotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele. Amina. Mstari wa 29, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejaa na husuda na uwaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya. Mstari wa 30, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabali, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na fahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, yani huruma. Mstari wa 32, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nayo wayatendayo hayo. Hili ni neno la hekima la Mungu, ambayo hekima hii inaonyesha juu ya uovu ambao mtu aliovishwa uovu au aliovishwa upumbavu wa shetani, ambao nao una hekima, una hekima pia ya uchawi, nayo ni hekima na maarifa, ni hekima ya kuangamiza wengine. Basi tuendelee kuangalia neno lingine kwamba mtu huyo ambaye amevishwa upumbavu wa shetani yuko radhi kununua hekima, yuko radhi kununua hekima. Biblia yangu inanieleza katika Mithali sura 17:16 nini maana yake mpumbavu kuwa na fedha mkononi mwake ya kununulia hekima, ikiwa hana moyo wa ufahamu? Huyo ni mtu mpumbavu, lakini mwizi na mnyang'anyi. Yeremia 17:11, kama kwale akusanyaye makinda asiyoyazaa, ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali, wala si kwa haki. Katikati ya siku zake zitaachana naye, na mwisho wake atakuwa mpumbavu. Mpumbavu huyo akifa, Biblia inaeleza Zaburi 49:16-17, usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata. Zaburi 49:10-11. Ili aishi siku zote asilione kaburi, na ataliona. Hata wenye hekima hufa, mpumbavu na mjinga hupotea pamoja, na kuachia wengine mali zao. Tuone neno la Mungu. Biblia inaendelea kusema katika Mithali ya 22 mstari wa 2, tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliwaumba wote wawili. Tuangalie mfano mwingine. Tuangalie mfano mwingine wa tajiri katika kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 19. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza yule tajiri, hata mbwa akaja akamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu, aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Analalamika huyu tajiri ya kwamba anateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi mwewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu kwenda wasivuke kuja kwenu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili washuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapo pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, nao wasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu. Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii, hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Hao ni watu waliovikwa upumbavu wa shetani. Anapofika huko anakutana mateso hayo. Tuone mfano mwingine. Tuone sasa mfano uliofanana na hiyo story, kama vile ambavyo watumishi hawa waliweza kuandika habari hizi. Sikiliza habari, itakupa picha nzuri kuelewa.
Lakini vipi sasa? Mbona ghafla namna hiyo? Nakumbuka wewe ulikuwa spika. Vipi Ndugai? Mbona unacheka sasa?
Kiukweli nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa kuweza kukutana na wewe, na jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba sikujiandaa kwamba naweza kukutana na wewe na wala kupokelewa na wewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kimsingi nimefarijika sana kuweza kukutana na wewe tena kwa mara nyingine huko. Kwa hiyo nilipokuona hivi nilibaki na shock, najiuliza ni yeye ama. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza vikawa unpredictable.
Na mimi vile vile nimefurahi sana kwa sababu sehemu uliokuja ni sehemu ambayo ni ya milele. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kama umefurahi kupokelewa na mimi. Na mimi vile vile nimefurahi kukuona wewe. Lakini vipi sasa? Mbona ghafla namna hiyo? Nakumbuka wewe ulikuwa spika wa bunge, nimekuacha. Vipi, umeshamalizia nguo yako?
Kiukweli ni kweli uliniacha nikawa spika wa bunge na sikuweza kufanikisha kumaliza. Nilimwachia mwanadada mmoja hivi, Tulia Ackson, ambaye sasa hivi ni mbunge wa ni rais wa bunge wa Afrika ya dunia. Kwa hiyo mimi nili step down, nikapisha mchakato mwingine endelee, na hivyo ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu nilipisha kwa maslahi ya taifa, na mimi nikasema ngoja kwanza nikaendelee na kuweza kuendelea kulima nanili Kongo kule, na kulima mazabibu Kongo.
Mimi nikushukuru sana kwa kuitumikia Tanzania mpaka ulipofikia. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja, siwezi nikaingilia kazi ya Mungu. Wakati ukipanga mambo yako mengine, Mwenyezi Mungu anakupangia. Kwa hiyo kuna wakati fulani wanadamu hawalitambui hili kwamba Mungu naye ana makusudi yake. Mama Samia yupo.
Kiukweli Mama Samia ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea vizuri, na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na wajumbe wametutilia haki kwa kweli, ila mchakato haukuwa rahisi.
Very good.
Mchakato ulikuwa mgumu kweli kweli. Mchakato ulikuwa mgumu, yaani mpaka kuna wakati fulani na Mtu alikuwa ananizomea, akasema wananizomea au unataka kunipa kura? Umeona? Kwa hiyo na hata nilipopita nikasema, hata walipokuwa wananizomea najua kabisa hapa leo Kongwa hii itakuwa sio ya kwangu. Sasa nimefika mahala ni kwamba nikabahatika tena nikapita ili kuweza kuwatumikia wananchi, lakini ndio basi Mwenyezi Mungu ndio kaniita huku, na sina namna ya kuweza kumshukuru Mungu kwa kile ambacho kiliweza kutokea. Tuliombee taifa letu libaki kuwa na amani, lakini vile vile na surprise. Yule binti yetu nani mbona kaingia kwenye siasa bwana?
Umesema
Jessica.
Jessica naye ameingia kwenye kinyang'anyiro. Asanteni sana, mumshikilie huyo mwanangu jamani, Susan yule pamoja na Jessica ambaye anagombania. Sasa niseme tu kwamba afanye vizuri. Ole wako Jessica, ole wako ukubali vitendo vya rushwa, ukubali ufisadi.
Hayo ni maneno yanayofanana na kitabu cha Luka sura ile ambayo nimesoma kwenu juu ya maisha. Luka 16 mstari wa 19 mpaka 31, unaofanana na mtu tajiri na masikini walivyokuwa wakijibishana baada ya kuwa wameondoka duniani. Hivyo tukumbuke kuweka akili maisha yetu ya baadaye, kwamba baada ya maisha haya tunavyotendeana uovu na kuuana, kwa sababu tumevaa uovu, tumevaa hekima ya kishetani au upumbavu wa shetani, na umetujaa na una nguvu, kwa sababu unaharibu maisha yetu, na kwamba tumesahau ya kwamba yuko Mungu ambaye ametuwekea maisha. Baada ya maisha hapa kuna maisha baadaye. Tukumbuke kuwatafakari maneno haya. Heri kama ilivyoandikwa katika Warumi sura ya 16 mstari wa 19, maana utii wenu umewafikiria watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Basi aheri uwe mjinga. Mjinga ni kwamba unakuwa hujui kutenda uovu, yaani usijifunze au usifundishwe kutenda uovu. Maana mjinga ni mtu ambaye hajui. Kwa hiyo kuna mjinga ambaye anajifanya kwamba anajua wakati hajui na anafanya mambo ya hovyo. Mungu atusaidie sana, kwa sababu usipokutana na Mungu kama Paulo alivyokutana na Mungu, utakuwa miongoni mwa watu walioandikwa katika kitabu cha Mithali sura 27 mstari 22, hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka. Kumbuka kuwa na maisha ya baadaye. Haya ambayo ni maneno ambayo ni hekima niwaletea kwenu. Mungu alibariki taifa la Tanzania na Mungu abariki viongozi. Tukutane tena baadaye.